Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online na kuna mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala pamoja na binti yake Paula. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya ibada, siku ya Jumapili ambapo yeye pamoja na Kajala Kajala anaweza kuonekana akiwa anatoka KANISANI, lakini pia wameonekana wakiwa pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula. Wanasema kwamba jamani, Mungu, wakiwa wanasikiza wimbo wa Sauti Sol, wanasema kwamba jamani Mungu asamee, maana wanatusema sisi, wanawasema wao Kajala pamoja na Paula bila kujua wao pia wana ya kwao, wana mapungufu yao. Unajua binadamu huwa tunapenda kuwasema wenzetu yule ambaye anakuwa anaonekana, lakini wewe mwenyewe unajikuta na mapungufu yako mengi kweli kweli. Ndio maana tunaambiwa kwamba kabla hujamkosoa mwenzako jiangalie kwanza, hivi mimi sijawahi kuzini? Hivi mimi sijawahi kufanya hiki na hiki? Hivi mimi kama ni bikira yangu mtoto wa kike sasa huyo imetolewa na miaka mingapi? Unapokuja kumsema Paula, basi jiangalie wewe, hivi mimi mara ya kwanza kuanza kutembea na mwanaume nilikuwa na miaka mingapi? Au mimi nimezaa nilikuwa na miaka mingapi? Baadaye hapo ndo uanze, ukijiona wewe basi uko perfect, basi unaweza kutoa ushauri, lakini sio kutukana, au ukamwambia jamani jitunze. Maana mimi nilijitunza mpaka nikafikisha miaka 18, 20 ndo nikaanza mambo ya mizagamuo. Lakini ndo hivyo binadamu wao huwa ni kukosoa tu na kuona wao wako perfect, lakini wenzao si chochote si lolote. Sasa Paula na pamoja na Kajala ndani ya gari wakisikiliza wimbo wa Sauti Sol, wakiwa wana enjoy kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video tuone pia, tuone watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na Kajala Masanja. Kama kuangalia, huyo akasema kwamba kumekucha jamani, tumeamini Jumapili sasa sio Jumatano. Wanasema kwamba mama unavaa vituko, unashare mwanaume na mtoto, lakini bado unajiona wewe ni mwema na kanisani unakwenda. Na si bora uache tu kwenda kanisani? Hapana, unajua kwenda kanisani ni sehemu pia ambayo unaenda kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Kajala kwenda kanisani anaenda pia kuomba msamaha, anaomba Mwenyezi Mungu, naomba nisamee yale yote ambayo niliyafanya, niliyatenda kwa akili yangu timamu au kipindi ambapo nilikuwa akili yangu haiko sawa, naomba nisamee. Wasi kwamba utafikiri ni mayatima maskini, yani wanateseka, Harmonize kawaacha, huyu naye penzi lake tunalipa tu miezi 3 mbele, haitakuwepo tena, maana mwezi wa 12 tusitegemee kuwepo na penzi la Paula pamoja na Marioo. Ni swala la muda tu, wanaenda kuachana na wao pia. Wasi kwamba buy one get one, kwamba buy one get one for free. Hii ofa bado ipo na namtafutia mkakaangu, kwamba unanunua mtu mmoja alafu napewa mwingine wa bure au wa nyongeza. Kwa ukimtaka Paula unampata na Kajala kwa bure, ukimtaka Kajala unapewa Paula kama nyongeza. Msamehe nyie kwanza jamani, wasamehewe wao kwanza, maana sisi hatuna makosa na madhambi kama ya kwenu. Kwa hiyo huyo anakuambia kama ni kuomba msamaha basi wasamehewe kwanza wao, maana wao hawa ambao mnawaimbia hawana makosa kama ya kwenu. Kwa Kajala pamoja na binti yake ambaye ni Paula wameshaonekana ni kama ni watu ambao kiukweli wakosefu sana. Lakini binadamu siku zote tumeumbiwa hivyo. Kuna changamoto ambazo zinaweza kaja zikakufesi mpaka ukahisi wewe dunia nzima imekutenga na inakucheka. Lakini kikubwa sasa wewe ni kuwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu tu akuepushe na kuweka katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Wasema ndugu zangu, mimi teacher Arden ni hide interviewer graduated, wengi wapo okay? Kwa kukosa kazi, kikwazo ni Kiingereza. Kwa hiyo anakuambia anafundisha Kiingereza, sawa sawa, watakuja tu, wapo watu wengi wenye uhitaji. Unasema kwamba dada pole jamani, ila Kajala anaonekana ni mstaarabu sana. Tuongee tu ukweli, yani dada anaonekanaga ni mtu ambaye yuko poa sana. Yeye anashangaga skendo ambazo yupo nazo mpaka waga nachoka, yani nashindwa kuamini hivi ni kweli au anamsingizia huyu dada wa watu. Kwamba Kajala jinsi ambavyo anaonekana ni mdada fulani hivi ambaye ni mstaarabu, mdada fulani ambaye ni mpole, mdada fulani ambaye yuko poa. Lakini sasa skendo ambazo yupo nazo, watu wengi watasema Kajala anajiuza, Kajala anafanya nini, anamuuza mtoto wake, Kajala ana tabia hizi na hizi, Kajala akatembea na mara tapeli, yani kila mmoja anazungumza la kwake. Wasema wasamehewe wao kwanza, sisi tushasamehewa dhambi zetu.
Nyie ndio mna tabia za ajabu. Kajala unatembea na mtoto, unatembea na mtoto wako, mtoto wako unatembea na bwana wako. Jamani, anatembea na mtoto wake alafu mtoto wake anatembea na bwana wako, ndo nani sasa hapo? Sijaelewa. Wasamsamehe nyie, wasamehewe kwanza wao hawa wapuzi. Wasema Kajala kashazeeka sasa hivi, kazeeka, tazama tu sura ilivyo, nuru imeanza kupotea kabisa usoni, ndo ajue siku huwa hazigandi. Sasa hivi unaenda kuitwa bibi muda si mrefu. Ujana wako wote ambao ulikuwa unalingia, unautesea, unaenda kuisha muda si mrefu. Kwa hiyo Kajala wanakwambia anazeeka na ule ujana wake wote ambao alikuwa analingia, anajiona ni mzuri, bado anaita, anaenda kuzeeka sasa hivi. Lakini swala uzee ni swala wote. Leo kwa Kajala, kesho kwetu sisi, maana umri unakwenda kweli kweli. Hatuwezi kubaki constant, hatuwezi kubaki vile vile kama ambavyo tupo siku zote. Kuna wakati utafika mambo yanabadilika na kuwa kama hivi, umri unakuwa umekwenda. Kwa hiyo inabidi tukubali hizi mambo zinakuwepo sana tu, huwezi kubaki kama ambavyo upo siku zote. Ehe, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni hatari kubwa. Wanasema jamani, mbona kama vile huyu mtoto jamani bado anamtaka Konde Boy, sawa. Wajamani, Paula na Kajala na mamake, Paula Kajala na mamake ni watu ambao wako poa sana. Sema tu skendo zile ambazo zilizuka ndo ziliwaribia kwelikweli, ila all in all tunaombeeni jamani, msije kuachana, wasije kuachana Paula pamoja na Marioo, maana sifa zake zitaharibika zaidi na zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na upate zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again. Ciao. Kwa info za daily ambazo sisi tunakusogezea mwanafamilia 2GETHER Online.